Na hii inayoonekana hapa ni suti alikuwa akipenda sana Mwalimu. Mwaka 1999 mwezi wa 7 Mwalimu alikuwa na ziara ya kwenda Ujerumani na alienda amevaa suti hii kama unavyoona katika picha ile pale, akiwa Ujerumani akiwa amevaa suti hii. Lakini pia mwaka huo 1999 wakati anaenda kutibiwa Uingereza, Mwalimu alienda amevaa suti hii. Kwa bahati mbaya akarudi akawa ameshaaga dunia. Kwa ni suti aliyoivaa katika safari yake ya mwisho wakati akienda kwa ajili ya matibabu. Hii hapa ni briefcase yake alikuwa akitumia miaka ya 70. Hii hapa ni kofia alikuwa akivaa anapokuwa amehudhuria sherehe mbalimbali za Kiislamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa ni Mkristo, lakini anapokuwa amealikwa katika sherehe mbalimbali za Kiislamu, basi akienda akiwa amevaa kofia hii. Na hiyo hapo ni saa alikuwa akitumia hadi mwishoni mwishoni mwa maisha yake miaka ya 90. Na hizi hapa ni baadhi ya fimbo zake. Alikuwa na fimbo mbalimbali, baadhi yake ndio hizi na nyingine baadhi ziko chini ya familia, na alikuwa akitumia kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano hii fimbo ndefu au bakora alitumia katika harakati za kudai uhuru, na hizi fimbo fupi alikuwa akitumia baada ya kuwa tumeshapata uhuru. Sehemu nyeusi ya fimbo hizi imetolewa kutokana na mti wa mpingo na sehemu nyeupe ni pembe za ndovu. Mwaka 1953 Mwalimu aliamua kuingia katika majukumu ya kifamilia, kwani alifunga ndoa ya Kikristo na Maria Gabrieli kwa jina maarufu kama Mama Maria. Na katika ndoa yao walibahatika kupata watoto wanane, kati ya hao wanane wa kiume wakiwa ni watano na wa kike wakiwa ni watatu. Wa kwanza kuzaliwa alikuwa anaitwa Andrew, jina lingine Burito. Wa pili anaitwa Anna, jina lingine Watiku. Wa tatu anaitwa Emil, jina lingine Magige. Wa nne anaitwa John, jina lingine Nyerere. Wa tano Makongoro au Charles. Wa sita Madaraka au Godfrey. Wa saba Rosemary au Huria. Wa nane kuzaliwa anaitwa Pauleta. Na katika picha hii tunayoona hapa basi yupo mwalimu, mkewe na familia, kwa maana ya watoto niliyowataja hapo juu. Na aliyepewa namba 1 kwenye picha hiyo ndio huyo Andrew ambaye ni wa kwanza kuzaliwa. Aliyepewa namba 2 ndio wa pili kuzaliwa kama nilivyosema anaitwa Anna au Atiku. Wa tatu Emily au Magige, wa nne ni John au Nyerere, wa tano Makongoro au Charles, wa sita ni Madaraka, wa saba ni Rosemary. Lakini katika picha hii aliyepewa namba 8 ni mtoto wa mdogo wake mwalimu, mtoto wa Joseph, kwa jina anaitwa Kwame. Namba 9 kwenye picha hii ni Yasinta, mtoto wa dada yake Mama Maria. Namba 10 inayoonekana hapo chini ndio mtoto wake wa 8 kuzaliwa. Kwa hiyo hakuwepo hapo kwa sababu alikuwa bado hajazaliwa, ilikuwa sababu ni sehemu ya familia, ndio maana tumeweka hapo namba 10. Na baada ya kuwa tumeona baraza la kwanza la mawaziri, lakini pia lipo baraza la mwisho la mawaziri mwaka 1985 wakati Mwalimu anang'atuka kwa hiari yake mwenyewe katika nafasi ya urais. Tunaona hapa ndio ilikuwa baraza lake la mwisho la mawaziri, ambapo yupo ndugu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa makamu wa rais, yupo Salim Mohamed Salim alikuwa waziri mkuu na wengine ni mawaziri. Kama tunavyoona yupo Rashid Mfaume Kawawa alikuwa waziri, yupo Salimini Amour, Cleopa Msuya, Benjamin Mkapa, Paulo Bomani, Daudi Mwakawago, Anna Makinda, Herman Kirigini, Mustafa Nyang'anyi, Jechuda Mongera, yupo pia Profesa Machunda, Jackson Makweta, John Samuel Malecela, yupo Samuel Sitta, Joseph Warioba, Gutra Mtatiro, Kigoma Ali Malima, profesa huyu, yupo Kingunge Ngombale Mwiru, Aaron Chiduo, Bazili Mlamba, Pius Ng'wandu, Amiri Jamal, Ainur Kasim, Shaban pamoja na Kimario. Kwa hili ndio ilikuwa baraza lake la mwisho la mawaziri mwaka 1985 wakati aking'atuka katika nafasi yake ya urais.